Mkurugenzi Mamlaka ya Usafirishaji na Leseni Zanzibar Haji Ali Zubeir amesema suala la mzazi kumpa mtoto chombo cha moto ni kukiuka sheria na iwapo atakamatwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Amesema mamlaka hiyo imekuwa ikitoa leseni kwa utaratibu maalum, hivyo ni wajibu wa mzazi kufuata sheria na kuepusha usumbufu usiokuwa na lazima.
Umri ni jambo moja katika condition ili uweze kupata leseni ya kuendesha chombo cha moto. Yako madaraja tofauti na umri tofauti tofauti. Kwa mfano, ambaye mtu anahitaji kuendesha chombo cha moto cha maringi mawili, kile tunaita moped, kile anatakiwa awe na umri usiopungua miaka 16. Lakini pia kuna wale ambao wanachukua daraja B1, wale wanatakiwa wawe na umri usiopungua miaka 18. Kwa hiyo miaka 18 ndio ule umri unatajwa kwamba ni sound mind. Yaani tayari yule ameshakuwa anajielewa. Kwa hiyo pale ndo anaanza daraja la chombo cha maringi mawili kama skuta na pia gari ya abiria private ambayo haitozidi abiria 7. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa nje ya kategori hizo za umri kwa madaraja hayo husika haruhusiwi kuendesha chombo cha moto bila ya kuwa na leseni, na hawezi kupewa leseni au kufanya mchakato wa kupata leseni ya kuendesha chombo cha moto nje ya umri huo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataendesha, maana yake anavunja taratibu zilizowekwa na atakiwa achukuliwe hatua za kisheria ili kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa taratibu za usalama barabarani.
Akizungumzia ujazaji wa watu katika magari hususan kipindi cha harakati za kampeni za uchaguzi, mkurugenzi huyo amesema ni wajibu wa madereva kufuata sheria ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika.
Kuvunja taratibu za usafiri barabarani. Taratibu na sheria hazikulala, zinatakiwa zifuatwe, na wale wote ambao watashindwa kufuata sheria na taratibu watachukuliwa hatua. Kwa hiyo kila mtu afanye, kama ni kufanya kampeni, kama ni kufanya maandamano, yawe maandamano ambayo yanafuata utaratibu wa usalama barabarani, kwa sababu ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba barabarani kuko salama. Driving discipline lazima iwepo. Hatuachwa mtu kwa sababu ya swala la kisiasa watu wakavunja taratibu wakahatarisha usalama. Matokeo yake maana yake kama hatutodhibiti hilo utatokea vifo. Kwa hiyo sisi pamoja na jeshi la polisi tutashirikiana ili kuona mienendo ya madereva bado itafuata sheria za usalama barabarani.
Aidha, mkurugenzi huyo amewasihi wananchi kutii sheria za nchi ikiwemo za usalama barabarani kutokana na kutokea ajali nyingi ambazo zinaweza kuepukika.